Wamemaliza raundi 15 za NBC kwa kishindo, lakini pia wamemaliza raundi ya 15 kwa kibabe kwelikweli. Wale ambao walidhani kwamba Young Africans huenda wakapitia kipindi kigumu cha kuweza kurejea katika ubora wao, Mwalimu Sead Ramovic ameamua kuibadilisha Young Africans kwa kipindi kifupi sana. Katika michezo yote ambayo amesimama ligi kuu ya NBC akiwa kama kocha nambari 1 wa Young Africans, amewaonesha ni namna gani anaweza kuonesha Sead Ramovic German football. Na yule ambaye alizungumza Mtenje Rubano kwamba mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate utakuwa ni mchezo ambao ni mwepesi kwa Young Africans, lakini hautakuwa mchezo mwepesi kiasi hicho kwa sababu wao wanakwenda kucheza kama wanacheza mazoezini. Sasa what's happened ni kwamba yule aliyesema kwamba wanakwenda kucheza kama wako mazoezini ni kama aliigharimu timu yake pasipo kujua. Mwisho wa siku amejikuta akipoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Tazama namna ambavyo sehemu aliyokuwa anacheza pembeni akicheza kama winga, lakini ni kitu ambacho asingeweza kukimaintain totally, lakini imekuwa mechi bora sana kwa upande wa Young Africans, akipitia Chadrack Boka upande wake wa kushoto, kulia ambako alikuwa akicheza Mtenje Lumbano kama fullback, lakini amesema kwamba ilikuwa ni mechi sawa na mazoezi, lakini amefanya nini? Ameonyesha nini katika dakika 45? Kwa sababu amecheza dakika 45 tu, baada ya kurejea dakika 45 kipindi cha pili, mwalimu akaamua kumtoa kwa sababu kila alikuwa akigusa football, akigusa mpira, mashabiki wa Young Africans walikuwa wakimpigia kelele, kwa sababu ni kama walizidi kumtoa kwenye concentration ya mpira, walikuwa wanamtoa zaidi kwenye concentration ya mechi. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kama angeweza kufanikiwa kwa namna yoyote ile kuweza kuwa compete Young Africans. Amepitia wakati mgumu kwa sababu maneno aliyozungumza ndio yamezidi kukoleza moto kwa upande wa Young Africans. Kwa sababu gani? Kama angeendelea kucheza, kama wangeendelea kumwamini, hakuna namna ambayo angeweza kubadilisha matokeo ama scoreboard. Kwa sababu moja tu ni kwamba Young Africans tayari walishapata kile ambacho ni bora zaidi ambacho walikuwa wanakihitaji, alama tatu muhimu. Baada ya kuonesha kwamba, kwa sababu alizungumza kwamba kama akicheza na Young Africans haijawahi kupata matokeo zaidi ya goli moja. Sasa walichokifanya wameprove kwamba tunaweza tukafunga magoli zaidi ya moja, wakamfunga magoli kweli ya kutosha. Lakini kimbinu pia naona Sead Ramovic, Young Africans intensity, energy inazidi kuongezeka siku hadi siku kwa sababu ya ubora wa kikosi chao, kwa sababu ya kile ambacho wanazidi kukifanya katika mechi mbili tatu, wanazidi kudhibitisha kwamba ifu leo tukakuta tumeanguka, hakuna namna ambavyo tunaweza tukacheza tofauti na vile ambavyo watu huwa wanacheza kikawaida. Kama itaendelea kuendelea katika performance hii leo, kesho na kesho kutwa, watajikuta katika kiwango bora zaidi. So ni mechi ambayo wananchi walikuwa wanahitaji kumaliza mwaka na kuanza mwaka upya ikiwa ni Happy New Year na ushindi mzuri wa mabao mengi, na wamedhihirisha kile ambacho sasa hivi kimeshapikwa, kwa maana ile gusa achia twende kwao inazidi kulipa. Ukitazama magoli yote Young Africans wanafunga wakiwa na kasi, intensity na energy bado ya kutosha. Clement Mzize bwana mdogo anazidi kuthibitisha ubora. Pacome Zouzoua leo katika kiwango bora sana, wamezidi kuitengeneza Yanga ya hatari zaidi kuliko vile ambavyo watu wengi walikuwa wanaichukulia poa poa. Kama Young Africans itaendelea kucheza katika performance hii, mwisho wa siku yule atakayekuwa amekusanya alama nyingi ndio atakuja kuamua. Lakini pia naiona dabi ya Simba na Young Africans ndio inaweza ikatengeneza gap lingine. Yule atakayepoteza kwenye dabi atakuwa amejiweka pia kwenye mazingira ambayo sio sawa, sio bora na hayatakuwa sahihi zaidi kwa upande wake, kwa sababu kama unacheza na timu ambazo zinahitaji kupata matokeo kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza, kwa sababu kituo ambacho kinafuata kwao ni tarehe 3 Januari dhidi ya TP Englebert Mazembe kwenye uwanja Benjamin William Mkapa. Sasa wanakwenda kucheza namna gani? Wanakwenda kupata matokeo kwa namna gani? Ni lazima waoneshe mchezo wa mwisho kwamba bado wanaitaka mechi na bado wanaitaka mechi, kwa sababu ya intensity inazidi kuongezeka, ubora kwenye kikosi unazidi kuongezeka siku hadi siku. Mimi ninaamini bado Young Africans wanayo safari ndefu ya kuweza kuboresha katika kikosi chao, katika yale mapungufu madogo madogo. Mwalimu anakuambia kwamba wanazo mechi nyingi, kwa hiyo kama wanazo mechi nyingi wanahitaji kutoa game time kwa wale wachezaji ambao wanakuta wanakosa nafasi katika mechi nyingine. Kama Chadrack Boka leo ameanza, hii inadhihirisha kwamba mwalimu sasa anaiandaa timu kwenda kuikabili TP Englebert Mazembe kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Na kama wataendelea kucheza hivi kwa umoja huu, kwa spidi wanayocheza nayo, hakuna timu ambayo unaiona kabisa kwamba wanapoanza mashambulizi wanakuwa wana wachezaji wanne Katika safu ya ulinzi yupo mabeki wa kati na mabeki wa pembeni. Wanapozidi kupanda juu, mafurubeki wao wanapanda juu zaidi, viungo Pacome Zouzoua wana cut in, Chadrack Boka anapita pembeni, Kibwana Shomari. Ile inadhihirisha kwamba ni timu ambayo kwa sasa inacheza katika intensity ya hali ya juu, wanacheza kwa kujituma, wanacheza kwa kukimbia kama ilivyo slogan ya mwalimu. Mwalimu alizungumza wazi, kama timu kama huwezi kukimbia katika kilomita nyingi, basi mimi na wewe hatuwezi kuendana. Sasa wanafanyaje? Ni lazima wakimbie eneo kubwa la uwanja. Sasa unakimbia vipi? Kukimbia ni lazima uwe umefanya mazoezi ya kutosha, ni lazima uwe una energy ya kutosha, ni lazima uwe una pumzi ya kutosha, kiasi kwamba wewe hata kama utakimbia kilomita ngapi uwanjani bado utabaki haujachoka. Lakini kama unafanya mazoezi mepesi, kitu ambacho kilikuwaga kimeishusha Young Africans ni katika powerful energy, kwa maana ya intensity na namna ambavyo wanapeleka pressure kwa wapinzani. Lakini kwa sasa wanadhihirisha hilo katika ubora walionao, na tunaona wanakimbia zaidi, wanaziba mianya, wanapunguza makosa moja mmoja, ndo ambacho kimeipa faida. Na Fountain Gate wameingia kwenye mfumo, wameshindwa kuheshimu Young Africans. Kama wangeweza kuheshimu, huenda wangeweza kupata chochote kitu, lakini kwa sababu walikuja kupishana nao, hauwezi ukapishana na timu ambayo inakimbia zaidi kiwanjani, kwa sababu Young Africans siku za hivi karibuni imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wanakimbia sana.